Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Kama kawaida, kama kawa, hii hapa ni Sadi TV online. Mimi naitwa Gatopas Diara Mr. Kabrani Kadogo. Bana, ukiangalia mazingira nyuma, nipo location, nipo na Bob GM na Belani Bella. Wengi najua wengi mnafahamu kuwa huyu hapa ni msanii wa Bob GM, na tukiangalia kwenye akaunti yake kuna ngoma ambazo ni za nje ya nyumbani, yani kama tuseme Burundi, Kigoma, Mwanza, Kenya na kuendelea. Lakini nimeona kuja kufanya shooting maeneo ya Nyarugusu Camp, hapo na director Spy Mkorofi. Nataka nifahamu vipi chanzo ni nini na sababisho, maana hatujazoea labda kwenye akaunti yake kuwa ngoma ambayo imefanyika nyumbani. Endelea kuwekeza muda wako kwenye Sadi TV ili uzidi kupata updates kila itwayo leo. Tuoneke duniani chao. Ni aje kaka?
Fresh.
Kama kawa.
Eh?
Ile ile.
Ile ile.
Na kuona bro.
Mimi hapa.
Unaendelea kushine.
Ndo kazi yangu.
Ama ndo kawaida mwaka mpya?
Sio mwaka mpya. Mimi kushine imekuwa sehemu ya maisha yangu. So inakuwa ni normal kwangu, sio tena kushine, yani inakuwa ni normal life.
Yeah. Imekuwa normal life.
Ndio.
Normal life ndo nini? Maana wengine hawajasoma.
Yani ni maisha ya kawaida kwangu, yani imekuwa maisha ya kawaida. Kwa hiyo tukisema eti kupendeza, labda tubadili mazingira ama tukutane na wale wanyamwezi zaidi.
Yeah.
Ndio wakasema dogo hajafikia, lakini kwa hapa maeneo ya nyumbani imekuwa kawaida yangu.
Yeah, kushine ni tangu umeanza muziki ama tangu kabla tu hujaanza kuitwa Bob?
Toka nilipoanza kupata kipato kadogo kakujivalisha nguo, kakujinunulia nguo.
Yeah. Sasa hivi tuseme kipato kimekuwa kidogo.
Kimekuwa kidogo. Sasa hivi naweza kununua hata nguo 50,000, nguo 20,000, kama hivyo.
Yeah. Au sio? Vipi kwa mambo mengine yakoje?
Yako poa kabisa kama unavyoniona niko poa. Namshukuru Mungu nimeingia mwaka mwingine tena.
Yeah.
Ndio.
Yote tunasemaje kwa jijini YouTube?
Nyodo iko poa. Nyodo namshukuru Mungu kwa sababu watu wanazidi kuenjoy. Kuna watu ilikuwa haijawafikia.
Yeah.
Sasa hivi ndio inakuwa kama ngoma mpya kabisa. Yaani unakuta ni ngoma ina mwezi, afu mtu anakuambia ngoma yako kali, maana kwamba ndio ameisikia leo sasa.
Ndo amesikia. Yeah. Unaona kama challenge imekuwa nyingi sana hivi.
Challenge zimekuwa nyingi kwa sababu ya TikTok imekuwa free. Zamani walikuwa wanaibana mpaka utumie VPN, lakini sasa hivi imekuwa normal.
Yeah. Kwa hiyo tuseme kitu ambacho kilisumbua labda ngoma kupata challenge nyingi ni kwa sababu ya TikTok kama imefungiwa.
Ngoma na challenge nyingi, lakini ingekuwa eti TikTok haikuwa imefungiwa ama ipo down hapa Tanzania, pengine ingekuwa ina challenge nyingi zaidi ya leo.
Yeah. Au sio?
Ndio.
Yeah. Kuna kitu ambacho mimi nashindwa kukielewa kufuatana na my brother Bobo. Sasa hivi kuna familia ambayo naona wanatembea nayo sana kina Mary. Vipi ni dada zako ama vipi? Maana mimi sielewi.
Maana hicho kitu nakiongelea kila siku, wale ni marafiki zangu, ni dada zangu ambao tunaishi nao mtaa mmoja.
Mtu mmoja.
Maana mimi nikiamka mlangoni hivi, Mary akiamka mlangoni pale tunaonana.
Mnaonana.
Ndio.
Lakini najua mtaani kwenu kuna mabinti wengi. Kwa nini usio unatembea na wengine mpaka utembea na kina Mary?
Itakuwa kina Mary na waposti, lakini wengine natembea nao.
Yeah.
Ndio.
Kwa tuseme akina Mary ndo kupostia, wale wengine ni kutembea nao.
Hamna, unajua muda ambao nakuwa na Mary pengine naweza nikamshirikisha kwenye mambo yangu ya muziki.
Yeah.
Na wengine tunakaa tu tunasalimiana, vipi fresh fresh, kitu kama hiko.
Yeah. House.
Na wengine mtawaonaona tu, sio wenyewe, wote mtajua.
Sawa.
Sema kujua huyu ni wa mtaani kwangu na sio wa mtaani kwangu ndio vigumu.
Ndio vigumu. Ya pia kuna status ambayo niona ilikuwa ni mwaka jana, useme mwaka jana sababu maana tumevuka mwaka mwezi wa 12 hapo. Kuna status ambayo ulipost ulikuwa unampelekea mtu keki. Yeah, sijui ilikuwa ni nani, alikuwa ni nani yako yule?
Yeah. Yule ni mama yake Mary, najua niliongea tu kwenye ile clip, ni mama yake Mary, ilikuwa siku ya birthday yake, ilikuwa siku ya tarehe 25 mwezi wa 12.
Yeah.
Maana kwamba siku ya Christmas yenyewe.
Yeah. Achana na Mama Mary, kuna binti mwingine fulani.
Okay, yule mdada ni shemeji yetu ambayo rafiki yetu hakukuwepo, yupo nje kidogo, nje ya nchi, akasema bwana, chukueni mzigo mkampelekee shemeji yenu, ndo tukaenda kufanya surprise kama ile.
Yeah. Shemeji yenu. Shemeji yenu. Au sio?
Ndio.
Yeah, nimekuta location na msanii wako Belani Bella.
Unaongea vibaya, uso msanii wangu ni msanii mwenzangu.
Msanii mwenzako.
Ndio.
Lakini tumeona uko karibu naye sana, kwa hiyo inabidi tumuite msanii wako.
Hapana, huyu ni msanii mwenzangu kwa sababu amekuja tufanye kazi pamoja.
Yeah. Msanii mwenzako. Yeah.
Unaona, huyu sio msanii wa hapa.
Naelewa.
Ametoka Kenya kule.
Yeah.
Amekuja kufanya kazi na mimi hapa. Kwa nini afike ndo aanze kumuita msanii wangu? Unamkosea, kuna watu wanamheshimu kule.
Yeah.
Pengine huyu hana hadhi ya kuwa msanii wangu, ni msanii mkubwa kwa kule kwao.
Msanii mkubwa. Yeah.
Sawa? Sasa ukija kufanya ni msanii wangu na kuona pengine unamkosea huyu bimdada.
Namkosea. Yeah. No, ukaribu umekuwa mkubwa sana na Belani Bella.
Ndio. Ambacho kimetufanya ukaribu mpaka sasa hivi unakiona, maana kwamba tuna kazi mimi na yeye.
Tofauti kwanza na kazi.
Tusingejuana.
Msingejuana.
Ndio.
Kwa amefika Kembo kwa niaba kufanya collaboration na Bob J. Au sio? Acha nisichukue muda sana.
Asante.
Ni aje sister?
Poa sana.
Kama kawa.
Kama dawa.
Ile ile.
Kabisa.
Belani Bella.
Bell.
Belani Bell.
Belani Bell. Oh, kwa hapo nimekosea, Belani Bell.
Bell.
Yeah. Vipi kwa siku yako umeamkaje leo?
Siku yangu ni nzuri kama unavyoona.
Yeah. Au sio? Vipi kwa majina halisi unaitwa nani? Maana hii ni mara ya kwanza mimi kuzungumza na Belani Bell.
Naitwa Mary.
Unaitwa Mary.
Yeah.
Yeah. Oh. Kwa hapa niseme nipo na Mary ama niseme nipo na Belani Bell?
Belani Bell. Mary yupo nyumbani, amebaki nyumbani.
Nyumbani. Alright. Kwa nini asiwe hapa Mary?
Hapa tunafanya kazi na Belani Bell.
Kwa hiyo make sense. Au sio? Vipi kwanza mwilini kwako kuna matatu mengi, nataka nijue maana yake. Maana nishakuongeza matatu mbona upande wa kushoto umeandikwa si BWD nini na inamaanisha nini?
Wewe umeshasoma BWD.
Inamaanisha nini? Maana ina urefu wake.
Ni jina.
Jina la nani?
Ni jina ila ni private.
Private. Nataka nifahamu.
Na sio lazima.
Sio lazima. Why?
Ni private, si nimesema ni private.
Kwa mkono hapa hapa Binuru.
Binuru. Huyu hapa ni bosi wangu, pia ni bosi wangu.
Bosi wako. Kwa short hao ni mabosi ambao umeamua kuwatunuku kuweka kwenye tattoo.
Lakini sijachora kwa sababu ni mabosi, ni vile
Yeah. Kwa sababu tu ni watu ambao nawaheshimu, respect sana.
ya nawapenda hivyo.
Yeah. Yeah. Au sio? Nimekuona upo nyumbani kwetu kwanza. Sababisho nini hasa la kufika nyumbani? Maana najua wewe ni msanii wa Kenya.
Nimekuja kufanya kazi kama hivi unavyoona.
Yeah. Kuja kufanya kazi na msanii Bob G.
Ndio. Muziki. Nimekuja kufanya na Bob GM na wengine na wengine.
Yeah. Au wengine akina nani? Maana tumeanza kuona na Bob upo karibu naye sana.
Ya tumalizane kwanza na Bob, alafu mengine utajua. Yaani nikimalizana na Bob pap, ya mengine atakayojiri utajua.
Mimi nataka nijue leo. Maana mimi umesema kuwa umekuja kufanya kazi na Bob GM na wengine na wengine au wengine na wengine.
Yaani wewe tarajia tu nikimaliza na Bob utaona msanii mwingine nitafanya naye, lakini sio lazima niseme ni msanii gani.
Yeah. Yeah. Au sio? Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 12 uliposti ngoma kwenye akaunti yako na nilimpigia Bob akaniambia kuwa umetoka. Baada ya kuposti ngoma ukatoka, sijui kama ulikuwa unafuatia issue gani.
Nilikuwa naenda Kigoma. Ya kuna issue kidogo nilikuwa naenda kufanya.
Yeah.
Ya nimerudi. Tulienda na Bob.
Unaenda Bob. Bob nipigia akasema hayuko na wewe, akasema
Aliniacha huko akarudi.
alikuacha akarudi. Alright. Vipi kwanza ngoma yako inaendaje jijini YouTube?
Namshukuru Mungu nimepokelewa vizuri.
Yeah.
Ya, iko sawa.
Yeah. Lifestyle labda ya Belani Bella ikoje? Amesoma, ana mtoto, ana mume, vipi na nini?
Kusoma sijasoma. Ya, sio kwamba nimesoma tu kidogo ile tu ya kujua kuandika na kusoma, lakini sijasoma sana.
Hujasoma. Kidogo. Kuandika na kusoma. Yeah. Yeah.
Sina mume, sina mtoto.
Yeah. Vipi kuhusiana na safari ya muziki ilianza lini labda na sababisha kuingia kwenye safari ya muziki?
Haya, ilianza kitambo sana.
Kama unavyosema 2000 na ngapi? Ama 1000 na ngapi?
Kwenye safari ya muziki, yani kubobea sana, nimeanza mwaka 2024.
2024.
Ya, lakini kuanza safari ya muziki yangu nimeanza nikiwa na miaka 8.
Miaka 8. Sasa hivi una miaka mingapi? Kwa nini useme una miaka 8 afu wewe unataka kuongea?
Nimesema imeanza na miaka nikiwa na miaka 8. So we sasa piga hesabu hapa inaweza kuwa na miaka mingapi, kama 40 huko.
8. 40. Kwa hiyo tuzima upo kabisa. Yeah.
Huko nimekula wali hapa wabona ne.
Eti. Hata chumvi imekula sana. Au sio? Umesema kuwa umekuja kufanya collaboration na umesema kuwa kwenye swala la shule umesoma. Ya vipi kuhusiana na ndoa, familia nini unayo?
Ndoa kivipi yani?
Yaani vipi ushawahi kuingia kwenye ndoa, una mtoto ama nini?
Hapana, sijai kuingia kwenye ndoa, sina mtoto.
Yeah. Kwa hujabahatika kabisa.
Kubahatika aje? Yani sijataka.
Hujataka.
Sijataka sasa hivi. Nikitaka basi naamini Mungu atanibariki, nitapata ndoa na nitapata mtoto.
Yeah. Nataka nikuulize swali fulani. Umekuja nyumbani, umekuta wasanii wapo hapa ambao ni wa kike lakini ambao wanafanya vizuri ni wachache sana. Wengine tuseme walifanya na wakaachaga mziki. Ya vipi umekuja kukaa mazima ama ukimaliza collaboration na store?
Nikimaliza kazi iliyonileta narudi.
Unarudi.
Narudi zangu kwetu. Najua kuna watu wananiangalia hapa tu, ukinioji ukipost utakuta mashabiki zangu wa Kenya huko watadhani msanii wetu nini. So mimi nimekuja kazi na wanategemea nirudi na vitu vizuri. Yeah. Siwezi kukaa huku, kule nitaacha pengo.
Imekuwa nafasi ya kitofauti sana kuona msanii ametoka nchi nyingine kumfuatia msanii mwingine kwenye nchi yetu, maana hatujazoea swala kama na hilo. Ya, na ulivyofika ukaanza kuishi na Bob sana.
Hapana, sijaishi na Bob sana.
Yeah.
Tulikuwa tunapatana tu kipindi cha kazi.
Cha kazi.
Yeah. Alafu ukiangalia sasa hivi mimi nilikuwa naishi zangu Makere.
Makere.
Na kama leo tumepatana tu leo. Sijaishi naye sana. Tunakutana kama tunavyokutana na wewe, tunaongea issue zetu za kazi nini moja mbili tatu. Story inaishi.
Ya video inaitwaje kwanza?
Video hii ambayo tunashoot. Naipatela.
Naipatela. Kibembe fulani.
Kibembe hai.
Masuala mahaba mahaba.
Ni mix Kiswahili na Kibembe lakini title ni ya Kibembe, Naipatela.
Naipatela. Yeah, au sio? Inbox labda kuna collaboration na wasanii wangapi hapa nyumbani?
Sijui. Wapo wengi. Yani nyinyi naombeni tu mkae na mimi. Yani nipeni masikio na macho.
Yeah.
Yeah.
Au sio? Kipi cha kuongea labda kuhusiana na mashabiki wasubiri kitu gani labda kutoka kwa Bellany Bella?
Mashabiki subirieni kitu kikali. Kama hii video inayoshoot hapa ni kali kweli, mimi na Bob GM. Mungu akitusaidia tukamilishe vizuri, tarajieni kitu kikali.
Kikali.
Yani ngoma noma. Wewe mwenyewe umeona. Yeah.
Yeah, nifuatilia account yako sana, ilikuwa ni jana nikaja kuangalia kuna video kama tano hivi, kama sijakosea tano ama sita official video. Ya sasa vipi? Sasa hivi tumeingia mwaka mpya, vipi? Speed itakuwa ni ile ile ama itaongezeka?
Speed lazima iongezeke. Unajua mabadiliko ni lazima.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Nimependa sana kwa muda wako.
Asante.
Asante pia.
Karibu.
Right, nilikuwa na Bellany Bell. Eti Bellany Bell.
Bellany Bell.
Bellany Bell. Bana piga na mastori na Bellany Bell siku ya leo na nilikuwa na Bob GM kwa location. Bana endelea kuwekeza muda kwenye Sadi TV ili zidi kupata updates kila itwayo leo. Tuondoke duniani, chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.